Habari ya asubuhi, hamjambo watu wangu, karibu kwa channel hii tena ya Dr. Wilson Swahili Channel, na ni siku njema Mungu ametupatia nafasi na asubuhi ya baraka ili tuweze tena kufurahia katika siku hii. Basi naitwa Dr. Wilson Tayo. Moyo wangu namshukuru Mungu, nafsi yangu inampa Bwana utukufu kwa kutupa fursa na nafasi ya kuishi katika siku hii ya leo. Sasa wapendwa, video hii itakuwa ya kuwasaidia jinsi ya kuweza pia kupigana na kitu ambacho tunaita uchawi ama urogi, yaani kwa kizungu ni witchcraft or charms or spells. Maroho yanayotumwa, mitego inayowekwa kwa njia, kwa maji, kwa vyakula. Unapolala unawekewa mitego. Na pia video hii itabeba mafundisho jinsi vile unaweza kuepuka mitego ya maadui. Kwa mfano wale ambao wanapanga vitu vinaitwa kidnapping, yaani sijui kwa Kiswahili kidnap ni nini, ni kukidnap mtu ya, kwa Kiswahili nyinyi mlio Waswahili mtanisaidia hapo. Hii mambo ya kukidnap mtu alafu unabeba mtu unapeleka mahali unaanza kuitisha pesa ama unaanza kumfanyia vibaya, kujilinda na vitu kama hivyo. Pia video hii itakuwa na mafundisho jinsi ya vile unaweza kujilinda na wale wanaoingia katika maisha yako au katika boma lako au katika nyumba yako, walio na nia mbaya, wale walio na nia mbaya, walio na mipango mibaya, ili aidha kukuibia ama kukuangamiza katika njia moja au nyingine. Sasa video hii itabeba mafundisho ya aina hiyo leo. Sasa tutafanya namna gani na ni nini tutahitaji ili kuweza kupata elimu hii? Kitu ya kwanza utatafuta konokono. Sheli hii, nyumba ya konokono peke yake ina uwezo, ina njia ambayo unaweza kuitumia ukapata faida katika mambo yale, lakini kwa sababu ya video hii hautahitaji nyumba peke yake, utahitaji pamoja na konokono iliyo hai katika nyumba hii. Nadhani mnanipata vizuri. Utahitaji konokono iliyo hai katika nyumba hii. Alafu jambo la pili, utahitaji konokono moja. Tafuta konokono tatu ama saba, tatu ama saba. Angalia aina hii, nimelete hii ili nikuonyeshe uone vile inakaa. Sasa na aina hii tu, angalia. Sasa hii ndio unatafuta iliyo nzima, matatu au masaba. Ya pili, tafuta jani la miujiza hili. Wengi mmetaka niwaonyeshe jani hili la miujiza. Basi hili jani unapoliona, hili ni jani la miujiza. Kuna majani mengi ya miujiza, lakini kuna aina hii. Sasa naomba utafuta aina hii. Hili ni jani la muujiza. Alafu ya tatu, utatafuta algeta pepe, yani ile pilipili ya algeta iliyo katika nyumba aina hii. Pilipili ya algeta iliyo katika nyumba aina hii inafanananga hivi, lakini hii ni nyumba tu ambayo zimeshatolewa ndani. Hii ni nyumba ya algeta ambayo imefunguliwa na zenyewe hakuna. Utatafuta ile ambayo tayari imeshatayarishwa kwa matayarisho tayari, kazi ya kiroho. Sasa ndio utatayarisha hilo. Sasa utahitaji mbegu 21 kutoka katika pond hii ya algeta pepe. Sasa tuko na nini? Tuko na konokono 7 ama 3, alafu tuko na majani haya matatu ya miujiza, alafu tuko na Tuko na algeta pepe, pilipili ya algeta 21. Mbegu zile zimetoka katika vile vyombo ambavyo ile ponda ambayo imetayarishwa. Sasa kile kingine utahitaji ni nyungu, chungu kile cha kupikia ambacho kina ukipiga chini kinavunjika, kile cha udongo. We call it a native pot, a native pot. Sasa hiyo ndio utatafuta hizo vitu. Ukishapata vile vitu, kitu yenye utaenda kufanya, utaenda kuchukua vitu hivi vyote alafu uweke ndani ya hiyo pot. Majani haya kama utaweza kuyakausha, yakauke ndio waweke pale, itakuwa rahisi kuliko ukiyakausha kwa kuyapika, manake huwa hayakauki rahisi. Sasa utahitaji kuvipika pamoja mpaka vikuwe vyeusi, igeuke makaa, yani viungue vyote pamoja. Kama havibadiliki, chukua ukiweka kwa kinu, we call it in English a mortar. Sasa pound it, piga piga kwa kinu, alafu rudishe, utengeneze mpaka iwe imechanganyika, inakuwa ni unga. Baada ikishakuwa unga, tafuta mafuta ya olive ambayo imekwisha kuombewa, imetayarishwa kwa ajili ya, inaitwa mafuta ya upako. Ikiwa kwa duka ni olive, lakini ukiiombea inakuwa ya mafuta ya upako. Sasa ikishatayarishwa hivyo, changanya ndani na mikono yako, mwaga olive ndani ukichanganya na mikono, alafu ifanye kuwa nyembamba nyororo kabisa. Sasa uombe juu yake Zaburi 35 na uiombee na Zaburi 91. Ukishamaliza maombi yale, basi iweke tayari kuitumia. Unaweza kuchukua kuitumia, namna ya kuitumia sasa. Unaichukua tayari kidogo, unachanganya katika mafuta kama Vaseline, unajipaka. Au unachukua unachanganya katika maji kidogo ya kuoga, unaoga yale maji. Ama unaweza kupaka katika mimo, ama kama wewe una gari unaweza kupaka kwa gari, mahali unapaka kwa gari, alafu utaosha. Ukishafanya vile, mtu wa Mungu, hiyo recipe itakuserve. Hiyo recipe itakuserve kwa maneno ya kinywa chako yale uliomba. Itakuserve kwa kusudi lile la ulinzi, kuepusha na wale watu ambao wanaokuja watasahau mambo ambao walikuja kufanya. Wakikuona tu wataingiwa na roho ya kusahau, wakikuona wataingiwa na roho ya kuchanganyikiwa, watapoteza ujasiri wa kusimama mbele yako wanapoona uso wako. Mungu ataleta hofu juu yao, watatetemeka, alafu wataweza kukimbia. Wale wanaokusudia kuiba katika boma lako, wakishapata kukuona wataogopa. Yaani kile huwa kinafanyika ni kwamba roho fulani ya uoga huwa inamwagika juu yao, alafu wanabadilisha mawazo, hawawezi kufanya vile vituko. Wale wa kidnap watakapofika kwa njia yako wataweza kukidnap, watakuacha na kukimbia, maana kwa mikono yao itaweza kuonekana wamebeba kitu ingine tofauti na wewe. Macho yao itaona mtu mwingine anayeng'ara sana, mtu ambaye anatishia, asiye kama wewe. Sasa vitu vituko ambavyo wataona, wengine huona vitu kama hizo, wengine huona vitu kama manyoka ndio wamebeba kwa mikono, wengine wataona kama ni mawe mazito, itawakalia, itakuwa ngumu sana kuinua. Wengine watafika mahali kwa boma lako, wakikuona milango inafungika, wanabadilika, wanaona vichaka, wakianza kwenda ndio wanajiona wako kwa njia. Yaani kuna vitu vingi vinaweza kuchangia vya kufanya watu wale hawataweza kukudhuru. Ndio maana ita provide protection na pia ulinzi na kuzuia ndoto chafu, mambo ya kuota mbaya mbaya na mambo ya kukimbizwa, mambo mabaya mabaya ambayo yamekusudiwa na maadui, haitawezekana.
Wacha Mungu akubariki kwa hilo, wacha Mungu akutetee unapojihusisha na hilo. Na kwa wale ambao mna ujasiri na hamjali, unajua kuna watu wananiambia Yesu alishamwaga damu na hivyo basi hatuwezi kumwaga damu kwa ajili ya kujilinda tena, maana Yesu anatulinda. Lakini kuna wale ambao wana imani kwamba wanaweza hata kujikata. Unaweza kujikata kwa kifua mara tatu ukaweka hiyo powder hapo, utakuwa unajilinda. Unaweza kujikata popote, unaweza kujichanja. Hiyo ni kwa wale ambao wanaamini hilo, kwa sababu hii ni global solution. Hii ni Dr. Wilson, ni kila mtu, anaweza kusaidika. Sasa kwa wale ambao imani yenu inaweza kuwaruhusu, pia ukifanya vile utapata ulinzi. Mungu akubariki. Asante kwa kunitazama. Video yangu nimekuletea asubuhi ya leo. Wacha Mungu wa mbingu aweze kuwa pamoja nanyi, awajalie siku ya leo hiyo ya baraka na ya faida katika jina la Yesu. Asante, Bwana awabariki. Amina.